Mwali njoo ukaule, njoo ukaule, mgeni kaingia, mgeni wangu
Mdogo wangu, pole, nimekuweka.
ukaule, mgeni kaingia, mgeni wa mama
Asante, kweli umeniweka.
Nisamehe sana mdogo wangu na pole sana.
ukaule, mgeni kaingia, mgeni wa baba
Unajua nimepitia kwa yule shoga yangu Zinduna, ana matatizo sana,
Kwani matatizo yake ni yale yale au kuna mengine?
ukaule, mgeni kaingia, mgeni wa mbwai
yaani ana matatizo yeye na mume wake, yaani sasa hivi yaani amepamba moto.
ukaule, mgeni kaingia.
Alafu dada, kwa nini usimshauri? Maana maisha ya hapa kijijini ni vile vile, anavyoishi yeye na tunavyoishi sisi ni hivyo hivyo. Kwa nini usimshauri?
Kwa jinsi alivyovurugwa sasa hivi ni ngumu, ila nitajaribu kuongea naye.
Jaribu kumshauri, maana naamini hata ukimshauri wewe atakuelewa.
Sawa mdogo wangu, haya tuingie ndani maana umechoka.
Ndundu ndundu, nitule wapi niweke wapi? Ndundu nahangaika nayo.
Wifi. Rehema. Wifi.
Wifi. Rehema. Wifi. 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 Rehema. Wifi. Jamani. Wifi. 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 Wifi.
Umefanya nini mdogo wangu?
Mimi sijafanya kitu.
Niambie kweli.
Mume wangu sijafanya kitu mimi kwa wifi.
Rehema. Rehema.
Mpaka basi hospitali. Wifi.
Hebu tulia kwanza basi na wewe. Rehema. Rehema.
Wifi. Wifi.
Rehema, wewe ni unafiki Rehema. Rehema, wewe ni unafiki. Rehema, kumbuka. Kumbuka ni hadi ngapi tulizungumza. Kumbuka uliweka kiapo mbele ya mama kwa utoniacha peke yangu Rehema. Rehema, leo unaondoka. Rehema, unaniacha peke yangu Rehema. Ah ah, hapana Rehema. Rehema, sio hivyo Rehema. Rehema. Rehema, amka. Amka.
Wifi.
Amka Rehema.
Wifi.
Si umelala tu eh? Hujafa eh? Rehema, niambie basi. Rehema, ongea. Nakuomba Rehema, ongea. Ongea, ongea na kaka yako nipo hapa. Rehema, ongea, Rehema, ongea, Rehema, ongea basi. Ongea, Rehema, ongea na mimi Rehema, nimekuja. Rehema, ongea basi, ongea na kaka yako Rehema. Rehema, unaniacha na nani mimi Rehema? Rehema, amka. Rehema, nakuomba amka. Umefanya nini ndugu wangu?
Mama, mimi sijafanya kitu. Sijafanya kitu mimi jamani. Sijafanya kitu. Rehema, Rehema. Ah.
Mungu, Rehema. Rehema, amka Rehema, amka mama. Nakusikiliza Dazena.
Usiniite Dazena.
Hivi nimesikia vizuri au?
Hamna bwana, umenisikia vibaya, nimekwambia niite Dazena. Unajua
Wewe ongea tu usijali.
Amna, ipo sijui. Unajua katika hii dunia kuna nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati za huzuni, alafu kuna nyakati za furaha. Lakini kwangu mimi kwa sasa hivi najiona nipo katika huzuni, sina amani kabisa.
Mbona unasema hivyo? Kuna kitu nimekukosea au kuna kitu nimekifanya nyumbani hujakipenda?
Hapana, haujanikosea wala hujafanya chochote, ila moyo wangu Azizi, moyo wangu unaniuma, moyo wangu hauna amani. Sina amani kabisa katika maisha.
Unajua hivyo vipindi ambavyo unavipitia, haya yote ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametuumbia hivi vitu, huzuni na furaha, sio kwa lengo la kutupa adhabu wala kutupa. Hapana. Lakini ametugia hivi vitu kwa ajili ya kujifunza sisi na kuweza kukumbuka uwepo wake. Hivi aghalabu, lakini ungekuwa hapa duniani hakuna kifo, ina maana watu wasingehuzunika, si ndio? Je, tungemkumbuka Mungu kweli? Unaamini vibanda vya starehe starehe hivyo sijui bandani, eh? Sio vilikuwa kibao hapa kijijini? Sasa Mungu kutuambia hivi vitu ana makusudi yake, ili tuweze kumkumbuka kwa yeye yupo. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba Mungu, vyote vitaisha hivi. Si ndio Dazena?
Usiniite Dazena. Sawa, sikia. Nenda kaendelee na majukumu. Basi baadaye. Baadaye.
Sawa.
Halali yawe hengo chakula magawe. Halali yawe hengo hengo. Halali yawe hengo chakula magawe. Halali yawe hengo chakula magawe hengo. Ah.
Usiniambie umeshamwaga.
Sijamwambia shoga yangu, nimeshindwa kusema ukweli. Bibi kila nikitaka kusema naona kinanijia kigugumizi, sijui hata kimetokea wapi.
Pole sana. Hivi unafikiri sio kazi? Yaani ukitaka kufanya kazi mpya lazima kazi ya zamani uiache.
Kwa nini umesema hivyo?
Ni ushauri tu.
We kiboko. Nahisi hapo hamna tena kipingamizi, kwa sababu swala lote limekwisha. Waziri anaenda kuwa wangu wa milele.
Hey, mimi sinaga kazi mbovu. Subiri na uone Zena, mwenyewe utakubali.
Hapa nilipo nishaona.
Hey.
Na hakuna siku ulionipa ushauri nikaukataa.
Hey. Halo.
Halo.
Hapo tumekosea.
Ah, jamani mgeni wangu, kaule mgeni kaingi, mgeni wa kaka, kaule mgeni kaingia tuna.
Tuondoke basi mke wangu.
Sasa mume wangu, yaani umelizika kabisa tuame hapa. Na tunaenda kuishi wapi? Hebu niambie.
Lakini Zinduna, tulishazungumza swala hili tokea jana usiku. Tunakwenda kuishi kwa dada yako.
Unasemaje? Hivi una akili sawa sawa? Yaani tutoke hapa mimi na wewe tukaishi kwa dadangu? Eh? Wewe una wazazi? Hebu naomba unieleze leo familia yako iko wapi? Maana tuna miaka 7 kwenye ndoa na hujawahi kunieleza kuhusu familia yako. Na kila nikikuuliza unakuwa mkali. Naomba leo unieleze vizuri. Familia yako ipo wapi?
Zinduna, unajua kuwa hakuna uzuri bila ya ubaya, na pasinge kuwepo na neno uzuri kama kusinge kuwepo na neno ubaya. Asha kumsoma tusi. Usione kama nimekudharau au nimekutukana. Sikuwahi kukuambia siri ya maisha yangu. Mimi sina ndugu, sina shangazi, sina dada. Unavyoona mimi jinsi hapa nilivyo, ndivyo hivyo hivyo nilivyo. Kitu pekee ambacho katika maisha yangu nakikumbuka ni hii nyumba. Mwanamke alinikabidhi hii nyumba ndiye alinilea mimi tokea nikiwa mtoto, ambaye alinikabidhi Rehema niweze kuishi naye kama mdogo wangu vile.
Unataka kuniambia kwamba Rehema si ndugu yako wa damu?
Ndio, Rehema sio ndugu yangu wa damu, na hiyo ndio sababu inanifanya nisiendelee kubakia kwenye hii nyumba, kwa sababu nilibakia hapa kwa sababu ya Rehema. Rehema tupo naye tena duniani, sioni sababu ya kuendelea kuishi hapa.
Sasa na mbona mlivyokuja kunioa ulikuja na watu wale ni wakina nani? Na uliwatambulisha kama ndugu zako?
Naomba unisamehe sana, niliongopea familia yako pamoja na wewe pia. Wale walikuwa ni marafiki zangu tu na wala sio ndugu zangu. Nawaomba samahani wewe pamoja na familia yako. Tutazungumza zaidi tukiwa huko. Naomba tuondoke.
Sawa, twende.
Basi tuondoke.
Sawa, twende.
Kaka, mbona mnaniacha? Mimi bado sijafa.